Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuko hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa mkoani Simiyu kwa ajili ya kuelimisha watu kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu kodi na kutoa huduma zile zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na moja ya elimu tunayoitoa mwaka huu ni pamoja na electronic tax stamp, stempu za kodi za kielektroniki. Kumbuko ya kwamba zipo bidhaa ambazo huwa zinatozwa ushuru wa bidhaa, excise duty. Mojawapo ni vinywaji, pombe kali, mvinyo, sigara pamoja na maji pamoja na juice. Hivi vyote hivi ni baadhi ya bidhaa ambazo zinatozwa ushuru wa bidhaa pale ambapo zinatengenezwa, zinazalishwa ndani ya nchi ama zinapoagizwa kutoka nje ya nchi. Na bidhaa hizi kama kithibitisho ya kwamba zimelipiwa ushuru wa bidhaa, huwa zinabandikwa stamp maalum katika vinywaji ama katika kasha la sigara lenyewe, kuonyesha kwamba hizi zimelipiwa ushuru wa bidhaa. Sasa mwaka 2018 tulianzisha kanuni ya stempu za kielektroniki za kodi, kwa maana ya kwamba sasa hivi mfumo mzima wa utoaji na uombaji wa stempu hizi za kielektroniki umefanywa kuwa wa kimtandao zaidi, na hii inakuja kuondoa zile stempu za awali ambazo mteja alikuwa anaomba na kuzibandika zenyewe. Na sasa hivi karibia viwanda vingi ambavyo viko ndani ya nchi, na maanisha ukijumlisha viwanda vinavyozalisha bia, viwanda vinavyozalisha sigara pamoja na pombe kali, vyote vimefungiwa mashine maalum tunazoziita applicator katika mfumo wao wa production line, ambazo hizi kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba zinabandika stamp kwenye bidhaa zao wakati uzalishaji unaendelea kufanyika. Lakini ukiacha mashine hizi zilizofungwa, pia bidhaa zingine zinazotoka ama zinatengenezwa lakini mitambo yao bado haijawa automated, wanahitajika pia kuhakikisha kwamba stamp hizi za kielektroniki zinabandikwa kwenye bidhaa hizo kabla hazijaenda sokoni. Bidhaa zingine zinazotoka nje ya nchi pia kama pombe, bia pamoja na vinywaji vinavyotoka nje ya nchi, pia muingizaji wa bidhaa hizo anatakiwa pia ahakikisha kwamba ameshafanya application ya stamp za kielektroniki na amebandika kwenye vinywaji vyake kabla havijaingia sokoni. Sasa utofauti wake na stamp za awali ni nini? Stamp za awali zilikuwa zikiombwa na zinabandikwa kwenye hiyo bidhaa, tunasema manual. Lakini sasa uhakiki wake ulikuwa ni mgumu kidogo, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni rahisi kwa mfanyabiashara ama mtu yoyote kuziweza kuzigushi, na sisi bado tukashindwa kuhakiki kama ile stamp iliyobandikwa pale ni sahihi ama si sahihi kwa urahisi zaidi. Lakini kwa mfumo huu wa kielektroniki wa sasa hivi imekuwa rahisi zaidi kutambua kama stamp iliyobandikwa ni halali ama si halali, kwa maana kwamba ipo mifumo mbalimbali ambayo inamwezesha afisa ama mtu yoyote kutambua stamp iliyobandikwa kama ni sahihi. Lakini pia ukiacha hizo njia mojawapo kubwa ni kwa kutumia vifaa maalum ambavyo kila maafisa wote wanavyo vinavyoweza kutambua stamp iliyobandikwa kwenye kinywaji kama ni sahihi ama si sahihi, ama ukatumia application iliyopo katika simu zetu za Android inaitwa Hakiki Stamp. Kwa mtumiaji yoyote yule wa simu yenye Android anaweza kaitumia kwa ajili ya kudownload hiyo application Hakiki Stamp na akaitumia kuhakikisha stamp iliyobandikwa kwenye kinywaji chake ama kwenye sigara ama kwenye maji na vinywaji laini kama ni sahihi ama si sahihi. Kwa sababu hiyo inaweza ikatusaidia pia sisi kujua kwamba kodi stahiki ya ushuru wa bidhaa kwenye kinywaji hicho imeweza kulipwa. Na mfumo huu kwa sababu pia umefungwa katika viwanda, Umeturahisishia sisi pia kujua production za hawa wazalishaji wetu kwa urahisi zaidi, kwa sababu production inapotokea in real time, mamlaka inaweza ikatambua kwa kupitia database zake ambazo zipo katika ofisi zetu, kwenye taasisi zetu za serikali. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kujua production halisi iliyofanyika katika viwanda aidha cha sigara ama cha vinywaji pombe kali, na kujua kabisa ni kiasi gani cha ushuru wa bidhaa ambao mtu anatakiwa aulipie baada ya kufunga mfumo huu wa stempu za kodi za kielektroniki.
Nifurahisha sana ya kwamba hivi sasa tunakoelekea tunakwenda kukabiliana na hao watu ambao walikuwa wanatuibia kodi, kwa sababu hakuna tena ujanja. Ukienda kununua mfano kinywaji, mtu mwenyewe unahakiki, unajua kama kweli ile stamp imewekwa ni halali na imelipiwa ushuru stahili. Na hii inaonyesha kwamba TRA sasa hivi tunatumia teknoloji ipasavyo. Ni hayo machache tu.
Moja hawalipi kwa sababu ya vipato vingine vidogo, lakini wengine uelewa mdogo. Kodi ambazo wanalipa sana ni hizi kodi ambazo tunaita kodi ambazo sio za moja kwa moja, yani indirect taxes, zile ambazo zinakuwa kwenye bidhaa na huduma mbalimbali. Hizo ndo wote kila mmoja analipa kwa sababu hawazioni kama wanalipa kodi. Lakini ile ya moja kwa moja imekuwa ni changamoto sana katika nchi hii, na ndio maana unakuta kwamba mapato yetu mpaka sasa hivi kiinchi hatujafikia 14% ya pato la taifa, yani ya GDP. Na sisi tunasema kwamba kama nchi yote ile ikitaka maendeleo ya kweli, lazima ukusanyaji wa kodi ufikie 33% ya pato la taifa. Sasa sisi hata 14% hatujafika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambao wenzetu hawa wamekabidhiwa hii dhamana kuhakikisha kwamba wanaongeza huo wigo tuweze kufikia hiyo. Lakini jambo la tatu ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara wote ili waelewe ni kipi kodi analipa katika utaratibu upi. Kwa sababu mtu anaweza akawa anafanya biashara labda haelewi namna ya kutunza mahesabu, haelewi kodi inatakiwa ikalkuletiwe vipi, ipigwe mahesabu vipi. Hasa hili naamini kwangu ni muhimu sana hao wenzetu wakatusaidia katika kutoa elimu hiyo. Wakitoa hiyo elimu, Watanzania wengi wakielimika, basi naamini tutakuwa tumepunguza hii changamoto ya kutokulipa kodi nchini.
Zimebaki siku 3.
Subscribe MCL Digital.